Naenda kusoma Isaya 61 mstari wa kwanza hadi wa tano, nao unasema, mstari wa kwanza: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwaganga moyo waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Mstari wa tatu, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Mstari wa nne, nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, watapainua mahali palipoachwa ukiwa zamani, watajenga miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Mstari wa tano, na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakwenda kusoma Mathayo 15 mstari wa 6 hadi wa 10. Mstari wa 7 nao mstari wa 6. Basi asimheshimu baba yake au mama yake, akalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Mstari wa 7. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema. Mstari wa 8. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu. Mstari wa 8. Watu hao niheshimu kwa midomo, ila mioyo yao yuko mbali nami. Mstari wa 9. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mstari wa 10. Akawaita makutano akawaambia. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa tano. Mstari wa kwanza nao anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mstari wa pili, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza litafunika makabila ya watu, bali Bwana amekuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mstari wa tatu, mataifa ataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzukia kwako. Mstari wa nne, inua macho utazame pande zote, wote wanakusanyika wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongoni. Mstari wa tano, ndipo utakapoona nuru na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia.
Nyongani. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Zaburi 126 mstari wa kwanza hadi wa tano. Nao nasema, Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waota ndoto. Ndipo kinywa chetu kilijaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo wakasema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi. Mstari wa nne. Ee Bwana, warejeze watu wetu waliofungwa katika vijito vya kusini. Mstari wa tano. Wapandao kwa machozi watavuna kwa furaha.
Amina.
Bwana Yesu.
Alipotushambulia, papo hapo angalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Papo hapo maji yangalitugharikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo ungalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mithali 13 mstari wa kwanza hadi wa tano. Nao unasema, mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau husikiliza maonyo. Mstari wa pili, mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu laini itakula jeuri. Mstari wa tatu, yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Mstari wa nne, nafsi ya mtu mvivu haitamani isipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa. Mstari wa tano nao unasema, mwenye haki huchukia kusema uongo, bali mtu mbaya huwa kalaa hupatwa na aibu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Zaburi 136 mstari wa kwanza hadi wa tano. Mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa pili. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa tatu. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa nne. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa tano. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen.